Nije nisogee kwa damu ya thamani. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ni neema yako tu iliyotufanya tuwepo nyumbani mwako jioni hii ya leo. Mungu, tukitambua hayo, tunaomba e Bwana, kile ulichotuandalia Mfalme kikapate nafasi moja kwa moja kwenye mioyo yetu e Bwana, tukapokee baraka yako na neema e Bwana kupitia neno lako takatifu. Nitumie mimi mtumishi wako e Bwana kufikisha makusudi e Bwana ya uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nikukaribishe tena katika siku yetu hii ya nne miongoni mwa siku tano ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kuomba, kufunga, kutafuta uso wake na kujisikizisha neno lake. Utakumbuka semina yetu imebebwa na kichwa kinachosema wajibu wa kuishindania imani. Wajibu wa kuishindania imani. Na Mungu ametupa neema ya kutembea kwenye kile kitabu cha Yuda, na tutasoma ule mstari wa 3 na wa 4, alafu tutakwenda kwenye ule mstari wa 12 kuendelea pale. Biblia inasema namna hii, mstari wa 3: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 12. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nianze kwa kusema tu kwamba kwenye maisha yangu nimejaribu kwa neema ya Mungu kutengeneza nidhamu ya kutokula kila mahali, magengeni huko wapi ukipita, wakati mwingine natembea mjini nasikia njaa inauma, lakini nimejitengenezea nidhamu ya kutokula ovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nazingatia ubora na usalama wa chakula kwa ajili ya afya yangu, na ninajaribu sana kuwatrain watoto wangu kwamba tusiongozwe na njaa, tuongozwe na ubora na usalama wa chakula. Ukiongozwa na njaa unaweza kula ovyo na ukaharibu afya ya mwili wako, au ukapewa vyakula ambavyo vitaharibu afya ya mwili wako. Kwa hiyo unakula kwa nani? Unakula nini? Ni lazima uwe na nidhamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yuda ndicho anachotujengea nidhamu ya kutokula ovyo, kwa sababu anasema kuna watu waliojiingiza kwa siri ambao hawapiki chakula kwa lengo la kutuimarisha sisi. Hapana, wanapika chakula Kwa lengo la kutuharibu. Wanatengeneza mafundisho kwa lengo la kuua imani zetu. Kwa hiyo usiongozwe na njaa tu ukaenda kula kila mahali, kusikiliza kila mtu, utaua imani yako. Ndicho anachotujengea Yuda. Anatutengenezea nidhamu ya kutokuongozwa na njaa, lakini nidhamu ya kuongozwa na ubora na usalama wa chakula. Kwa sababu kuna vyakula ambavyo vimeandaliwa purposely kwa ajili ya kuua imani zetu. Ndio maana piga ua, mtaenda huko Kariakoo wapi, njaa inauma geza, mtaenda kula nyumbani. Mtarudi kula nyumbani kwa sababu kuna usalama na kuna ubora wa chakula. Glory be to God. Kwa hiyo wewe tembea huko utakapotembea. Mtumishi kote hivyo anasema chakula cha ugenini cha huko mtaani hakikuwezi kukukuza. Yaani utakuwa kwa chakula cha nyumbani. Chakula cha nyumbani ndicho kitakufanya ukue na uimarike. Glory be to God. Sasa ndio maana jana nikakwambia kwamba kama ninavyosema kwamba kuna chakula ambacho kimeandaliwa kuua imani zetu. Yuda anatutahadharisha kwa sababu ukipoteza imani umepoteza maisha, mtu wa Mungu. Kwa hiyo angalia, kuwa makini, jenga nidhamu. Unakula chakula gani? Unakula chakula cha nani? Unasikiliza mafundisho yapi? Mafundisho ya nani? Sio kila mafundisho yanakuja kwa lengo la kukuimarisha, hapana. Mengine yanakuja kuua imani, kwa sababu kuna watu waliojiingiza kwa siri. Anatuambia umejiingiza kwa siri. Ukipoteza imani umepoteza maisha. Niambie mchungaji, unamaanisha nini? Muulize mke wa Lutu wakati anatoka Sodoma, alivyopoteza imani kwa Mungu tu akageuka nguzo ya chumvi saa hiyo hiyo, akapoteza maisha. Mwangalie Samson, alivyopoteza imani tu maisha yake yalipotea. Lakini ukihifadhi imani umehifadhi maisha. Mwangalie Daniel, alipokubali kuhifadhi imani akasema piga ua, mimi Mungu simwachi. Akahifadhi imani, alihifadhi maisha yake. Ayubu alipokubali kuhifadhi imani alihifadhi maisha yake, alihifadhi maisha yake. Sasa Petro anaeleza uthamani wa imani. Tulisoma jana juzi kwenye ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema imani yetu ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo. Anaeleza thamani ambayo imani yetu imebeba. Lakini Yuda anaeleza ulinzi wa imani, ulinzi wa imani, kwamba kwa sababu imani ni ya thamani, kama Petro anavyosema, unapaswa kuilinda, unapaswa kuipigania, unapaswa kuihifadhi. Glory be to God. Na hii imani anasema ni imani tuliyokabidhiwa mara moja tu, mstari ule wa 3, mara moja tu. Nilikwambia kuna maana kubwa sana anaposema ni imani tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Maana yake ni imani ambayo imekamilika. Yaani Yesu hajatuachia kitu ambacho kinahitaji nyongeza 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 ya mafunuo mapya. Ametuachia kitu kilichokamilika. Hatuhitaji addition, hatuhitaji nyongeza, hatuhitaji nyongeza. Anasema tumekabidhiwa mara hii moja kwa sababu ni kitu kilichokamilika. Kingekuwa hakijakamilika tungekabidhiwa tena na tena na tena, lakini imani tuliyoachiwa haihitaji nyongeza, wala hatuhitaji imani mpya, hatuhitaji mpya, ipo tuliyokabidhiwa. Kwa hiyo mtu asituletee imani mpya, asituletee mafundisho mapya, asituletee ongezeko la mafunuo mafunuo. Hapana, Yesu alishatukabidhi kitu kilichokamilika ambacho kinaweza kuponya ndoa zetu, kinaweza kuponya uchumi wetu, kinaweza kuponya maisha yetu, kinaweza kuponya watoto wetu. Hakuna addition, hakuna. Vinginevyo angetuambia na wakabidhi imani hii Nitawaletea toleo lingine. Nitawaletea toleo lingine. Lakini toleo la imani ni moja tu. Moja tu. Hakuna revised version, hakuna. Ni moja tu. Once for all. Kazi yetu ni kuishindania. Kazi yetu ni kuihifadhi, sio kuleta imani mpya wala sio kuongeza vitu vipya. Anasema imani hii ni takatifu sana. Kwenye Yuda sura ile mstari wa 20, ni takatifu sana. Hatupaswi kuongeza ongeza mafunuo mafunuo machafu machafu, mafunuo mafunuo ya kibinadamu, mafunuo mafunuo ya ovyo ovyo. Hii imani tuliyokabidhiwa mara moja, Yuda anasema ni takatifu sana. Tusiongeze uchafu uchafu wetu, hapana. Tusiongeze mawazo mawazo yetu, hapana. Tuihifadhi kama ilivyo na tuipitishe kwenye kizazi kinachokuja. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo usiyapime maisha yako kwa mateso unayopitia, wala usiyapime maisha yako kwa mali unayoipoteza, bali yapime maisha yako kwa imani unayoihifadhi. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaona kama maisha yamesimama hivi, hayaendi, unaona huongezeki, hakuna kinachokuwa, hakuna. Kwa hiyo ukijipima unaweza ukaona kama unapoteza vile, kama unapoteza. Lakini usijipime kwa mateso unayopitia, usijipime kwa vitu unavyopoteza, kwa hali unavyoiona kama imesimama. Jipime kwa namna ambavyo unahifadhi hiyo imani. Ndio maana Yuda anapotupa mafundisho haya ni kama anatutengenezea immunity, anatutengenezea kinga dhidi ya mafundisho ya uongo, ili kwamba yakija tu yanatukuta sisi tuna kinga. Kwa sababu gani? Tumeipata kweli ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini kama huna immunity, kama huna kinga, yakija hayo mafundisho yanakusomba, yanakusomba. Ndio maana hata Mungu alivyotuumba, ametuumba na kinga ambazo zenyewe vikija vijidudu vinapigana kushambulia namna hii, vinapigana ili wewe uwe salama. Kwa hiyo mafundisho haya ya Yuda, hii kweli ya Mungu ndiyo kinga yenyewe, kiasi kwamba ukimsikia mtumishi anayeleta virusi kupitia mafundisho kuja kuua imani, ile kinga ya kweli ya Mungu ndani inapambana, inakwambia hapana, usipokee hiyo, imani yako itakufa, usipokee hiyo. Kwa hiyo unabaki salama. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tuliangalia tukasema madhara ya hawa watu wanaoipinga imani, hawa watu waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa kwa lengo la kudhoofisha, la kuua imani yetu, ili to drift away from the faith in Jesus Christ, twende mbali na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema watu hawa ni miamba hatari. Tuliangalia jana, ni miamba hatari, na nilikwambia kwenye bahari chini huwa kuna miamba iliyojificha, ni miamba hatari sana. Kama mabaharia hawawezi kujua eneo lenye miamba, meli ikipita inaweza ikavunjika, ikapasuka na mwisho wake ikazama. Sasa Yuda anawafananisha walimu wa uongo, wawe ni wachungaji, wawe ni maaskofu wa uongo, wawe ni Wakristo wa uongo. Anasema hiyo ni miamba hatari, kwa maana kwamba wamejificha, madhara yao hayaonekani. Ni kama miamba iliyojificha kwenye maji. Ukiangalia namna hii unaona kama ni maji tu, lakini anasema ni miamba hatari iliyojificha. Anawafananisha walimu wa uongo na miamba hatari. Anasema wanakuja kwenye karamu zetu za upendo, za upendo. Kanisa sijui imetimiza miaka mingapi, na wao wapo. Tumefanya sijui baada ya nini, na wao wapo. Hivyo. Lakini mwisho wa siku ni hatari kwa imani yetu, kwa sababu imani zetu zitajikwaa kwenye mafundisho yao, zitajikwaa kwenye miamba yao, alafu tunajikuta tumekwenda mbali Na Kristo. Anasema hao watu hao ni miamba hatari iliyojificha, iliyojificha. Uharibifu wao ni wa hatari, wana madhara makubwa kwa imani za watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu. Lakini jambo la pili anaeleza, anasema hawa watu wanajilisha wenyewe, wanajilisha wenyewe. Na hii ni lugha ya kichungaji, ni lugha ya kichungaji. Katika Agano la Kale viongozi wa kiroho walitakiwa kuwalisha kondoo au watu wa Mungu, watu wa Mungu. Yuda anasema hawa jamaa walikuwa wanajifikiria wao tu wenyewe, wanatafuta heshima zao, wanatafuta faida zao, hawajali kondoo wa Mungu, hawajali, hawajali. Kama wameijua kweli ya Mungu, kama wanatembea katika kweli ya Mungu, hawajali, wanajiangalia wao, watapata nini, watajinufaishaje hivyo. Ndio maana nikawa najiuliza sana, nasema mbona sijui nyinyi wenzangu, hiki kitabu cha Yuda hiki sijui kama ameshasikia kinahubiriwa hubiriwa. Hakiguswi, hakiguswi. Kwa nini? Labda sijui kwa sababu hakizungumzii mambo ya sadaka sadaka. Kwa hiyo haikizungumzii mambo ya matoleo matoleo. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye interest ya kufanya nini? Ya kukihubiri hiki, ya kukihubiri. Lakini kama watu ambao ndio Mungu anawataka watoe sadaka ili kazi iende mbele ya Mungu, imani zao zikiharibiwa, watatoaje hizo sadaka? Kwa sababu wameshaharibiwa imani zao. Sasa Yuda anatengeneza, anasema hawa watu lazima wahifadhiwe ili wamtumikie Mungu vizuri. Kwa hiyo hawa walimu wa uongo anasema wanajilisha wenyewe, walijali sadaka, walijali wao, hawakujali well-being ya watu wa Mungu, maumivu yao, changamoto zao, hali yao ya kiroho, udhaifu wao, hawakujali wala hawakushughulika. Wewe toa sadaka, nenda kafie mbele. Badala ya kulilisha na kulinda kondoo au kulinda kundi, kuwaponya waliojeruhiwa, kuwajenga waumini walio na majeraha, walishindwa kufanya hivyo, walishindwa kulisha kondoo, na madhara yake kondoo walitawanyika. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana aliwaona watu wametawanyika namna hii kama kondoo waliokosa mchungaji, akawahurumia sana, akawahurumia. Lakini sio kwamba viongozi wa kiroho walikuwa hawapo, walikuwepo, lakini walikuwa hawana yale mapenzi kwa kondoo, kuwafundisha kweli ya Mungu aliye hai. Yesu anaangalia namna hii kama mchungaji mwema, anasema akayahurumia makutano kwa sababu walikuwa wamechoka, wametawanyika kama kondoo waliokosa mchungaji. Piga picha kwenye taifa letu, Wakristo tulioko sasa kwenye taifa letu. Yesu akituangalia namna hii, huenda anatuona, anatuonea huruma, anatuona tumechoka, tumebagazwa kama kondoo tuliokosa mchungaji. Leo tunapelekwa huku, njoo kanyaga nini sijui. Kesho tunapelekwa huku, sijui nenda kwa nani. Kesho kutwa tunahangaika, hakuna malisho ya kweli. Watu wamekata tamaa, watu hawamjui Mungu wa kweli, watu hawaelewi wafanye nini. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanajilisha wao wenyewe, wanajilisha wao wenyewe. Hawahangaiki na roho za kondoo, hawahangaiki. Utakwenda mbinguni uendi, shauri yako. Hawahangaiki kukemea, hawahangaiki kufundisha, hawahangaiki kuonya, hawahangaiki. Na akihangaika sana, utashangaa mwaka mzima mafundisho ni uchawi, umelogwa, babako sijui ndio anayekuchezea, sijui mwaka mzima ni mafundisho hayo ambayo hayana balance diet. Mwaka mzima ni mafundisho ya utoaji tu. Huyu mtu atajifunza nini?
Uhusiano wake na Mungu? Huyu mtu atajifunza lini kumtegemea Mungu kama kila siku ni kumfundisha tu uchawi, nguvu za giza? Sisemi asifundishwe, lakini ni lazima tufundishe balanced diet. Yaani Biblia in totality. Tusichague vifungu fulani fulani tu, vifungu fulani fulani tu. Tuifundishe Biblia in totality. Mtu ajifunze unyenyekevu, ajifunze kutokuwa na kiburi, ajifunze madhara ya dhambi, ajifunze kumtolea Mungu, ajifunze sijui namna ya kuishi na Wakristo wenzake, ajifunze namna ya kukimbia dhambi, ajifunze namna ya kushindania imani. Balanced diet. Lakini kwa sababu tunataka kuwajengea jengea watu hofu hofu na mashaka mashaka, kila siku pia umelogwa, biashara yako haiendi kwa sababu umechezewa, sijui kwa sababu. Kwa hiyo kila leo, kila leo ni uchawi tu, ni uchawi kila leo. Sisemi kwamba haupo, lakini ili tushinde tunahitaji kumjua Mungu zaidi kuliko kujua mafundisho ya uchawi. Tunahitaji kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo tuna Wakristo wanaoishi kwenye hofu hofu, woga woga, hawatulii tu, mara kenda hapa, mara kenda hapa, mara kenda, kwa sababu ya hofu, woga, mashaka. Madhara yake ni makubwa kama tunaacha kufundisha au kulisha kondoo. Ndio anasema sifa ya hawa mabwana, wao wanajilisha wao wenyewe, hawalishi kondoo, na madhara yake ni makubwa. Kwa sababu gani? Watu wanaiacha imani, wanachoka kwa sababu hawana kweli ya Mungu, hawana kweli ya Mungu. Kila siku ni hofu, ni vitisho, ni nini. Kwa hiyo wanafika mahali wanachoka. Kwa hiyo mtu alikuwa anaenda kanisani naona hana haja tena, anakaa nyumbani tu, haoni furaha ya kumfurahia Mungu tena, haoni. Lakini mimi nakwambia, tukiifundisha kweli ya Mungu, mtu atakuwa anajiuliza Jumapili itafika lini ili niende kanisani nikamsikie Mungu anasema nini. Anafurahia, anafurahia. Kwa sababu nini? Neno la uzima, neno la uzima. Mtu amechoka na mambo ya ulimwengu, anasema Jumapili itafika lini nikasikie Mungu ana kitu gani kwa ajili ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu anasema hawa watu ni mawingu yasiyo na maji yakichukuliwa na upepo, yakichukuliwa na upepo. Ni mawingu yasiyo na maji yakichukuliwa na upepo huku na kule. Jambo la tatu, katika nchi za Mashariki ya Kati mvua ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Mvua ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Na mkulima alipoona mawingu alitarajia kwamba mvua lazima itashuka na atalima na atapata mazao. Lakini anasema mawingu haya yanaonekana ni mazuri, yanatoa matumaini, lakini hayana chochote, hayana maji, hayana mvua. Maana yake ni kwamba walimu wa uongo walikuwa wanaonekana wana maneno mengi mazuri mazuri na ahadi nyingi za kuvutia, utafikiri mawingu yanayoonyesha kwamba kama yana maji, kama yana mvua, lakini kumbe hamna chochote. Mawingu hayana mvua, hayana maji. Ndio anasema mfano wa watu hao, anasema watu hao, yani manabii wa uongo, anasema wao ni mawingu yasiyo na maji, yanachukuliwa na upepo. Wanaonekana wana ahadi nzuri, wana maneno matamu, lakini ni hewa, ni hewa, hayana kitu. Ndio maana wewe kama unafuatilia nyakati zetu za sasa, unaona sisi watumishi wa Mungu tunaacha kuwafanya watu wazitafute ahadi za Mungu kwenye neno. Tunasema nini? Njoo nikutamkie matamko, njoo nikutamkie. Na mtu anakuja, baba nitamkie, baba nitamkie, nitamkie. Kwa hiyo ni matamko kwa kwenda mbele. Kesho utapata kazi nzuri, utapata mume mzuri, utapata Si vibaya, si vibaya. Lakini anasema ni mawingu yasiyodondosha nini? Yasiyodondosha mvua. Yasiyodondosha mvua. Kwa sababu matokeo ya baraka na neema kwenye maisha yako hayatokani na matamko yetu, hapana. Yanatokana na ahadi ya Mungu kwenye matamko yetu. Kwamba tumetamka ni sawa, lakini tunayo connection na Mungu, tumetamka ahadi za Mungu, kwa sababu Biblia inasemaje? Ahadi za Mungu katika Kristo Yesu ni ndio na amina. Sisi tunatamka kitu gani? Kwa sababu tunaona watu wanahangaika sana, tunataka kugilifu akili zake. Njoo nikutamkie. Unanitamkia kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka wapi? Ni mawingu yasiyo na nini? Yasiyo na mvua. Kwa hiyo mtu anafika mahali sasa anamuuliza, maana ametamka wewe nabii katamka, mchungaji katamka, mwaka mzima hakuna kilichotokea. Anamuuliza sasa, wewe kwa nini Mkristo wewe? Manabii wametamka wewe mwaka mzima hakuna kinachotokea. Sasa unaniuliza mimi au ujiulize wewe ulionitamkia kwamba kwa nini nimetamka alafu hakijatokea? Unaniulizaje mimi ulionitamkia? Wewe ndio uliotamka, ulioniambia njoo nikutamkie, alafu unaniuliza mimi kwamba kwa nini hayatokei? Alafu nasema wewe unaonekana una shida wewe. Wewe unaonekana hujakaa vizuri na Mungu. Hapana bwana, hapana, usitubagaze. Kwa sababu nilikwambia jana, chukua hii vizuri. Chukua hii vizuri. Matokeo yako kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndio anaamua. Mungu ndio anaamua. Ndio maana Mungu haangalii matamko ya wachungaji wenu, japo ni vizuri tunayatamka. Haangalii. Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Haangalii matamko ya watumishi wenu ndio ayatimize. Hapana. Kwa hiyo mara nyingine kwa tamaa zetu wenyewe tumetamka ili watu watuone kwamba sisi tuna uwezo na sio Mungu. Na ndio maana Mungu anakausha mvua ili tufike mahali watu wajue kwamba sio sisi ila ni Mungu aliye hai. Kwa sababu tumekuwa tunawatisha, njoo nikutamkie, nisipokutamkia, nisipokutamkia. Haya sasa tamka, lakini ni mawingu yasiyo na mvua. Ni mawingu yasiyo na mvua. Ili Mungu atufungue fahamu zetu tujue kwamba sio watu wanaoleta baraka, sio watu wanaoleta ustawi na matokeo, isipokuwa Mungu aliye hai. Ndio maana Paulo anasema sisi tunapanda, mwingine anatia maji, lakini anayekuza ni Mungu, anayeleta matokeo ni Mungu. Kama sisi ndio tunaleta matokeo, mtatuabudu. Ndio maana tunatamka we, lakini Mungu amefunga. Ni mawingu yasiyokuwa na mvua. Kwa sababu gani? Tunamvunjia Mungu heshima. Tunataka watu wafikiri sisi akitamka tu yule inakuwa, akitamka tu imetokea, akitamka tu yule. Mungu anasema haya sasa, haya si ndio huyo akitamka inatokea? Anasema hayo ni mawingu yasiyo na mvua, yasiyo na maji. Sasa ili asipoteze umaarufu, anakuja na kuuliza kwa nini tumekutamkia hayatokei? Sasa unaniulizaje mimi? Jiulize wewe uliyetamka. Rudi kajicheki. Mimi uliniita, nimekuja, umenitamkia. Kwa nini? Lakini usianze kuniambia kwamba sijui hujakaa vizuri, sijui hujafanya. Unajua tamko la Mungu, tamko la Mungu. Yaani huwa aliangalia, yaani Mungu akitamka, yaani huwa linapenya popote pale. Umekaa kushoto, kulia, Mungu akitamka kwa utukufu wake linapenya kwenye mazingira yoyote. Hata kama una dhambi utakuja kujitafuta baadaye ndio usema Mungu, kwani Petro alikuwaje? Mungu Yesu alivyotamka tukamwambia tweka nyavu pale. Alivyotweka namna hii, unajua akapata samaki, ndipo akaona dhambi zake. Maana yake Yesu alifanya pamoja na dhambi zake, alitenda, alafu akasema ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Tamko la Yesu Kristo. Sasa unafikiri wewe dhambi zangu mimi zinaweza zikazuia tamko la Yesu Kristo? Hakuna. Yesu akitamka inakuwa, ili anivute mimi anitoe kwenye dhambi. Anaweza kutamka huko mtakatifu au akitamka inakuwa. Lakini hawa walimu wa uongo wanataka sisi tuwaone kwamba wao ndio wana nguvu ya matamko.
Na sio Mungu juu ya hayo matamko. Ndio Yuda anasema mmepigwa, mmepigwa. Hayo ni mawingu yasiyo na mvua, hayadondoshi kitu. Utatamkiwa mwaka mzima, lakini hawana connection na Mungu anayeleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina ugomvi na matamko, lakini yawe yamekuwa connected na Mungu ili yadondoshe nini? Yadondoshe mvua, yadondoshe maji, yalete matokeo. Lakini manabii wa uongo kwa sababu wanataka sifa, wanataka wao ndio wamecapitalize, wamejiweka kwenye matamko hata pale ambapo Mungu hajatamka. Utafanikiwa, utafanikiwa. Nikishafanikiwa, hayo mafanikio nayapeleka wapi? Yatamtukuza Mungu? Au ndio nafanikiwa naenda kuangamia na uzinifu na uasherati? Kwa hiyo swala sio tu kunitamkia nifanikiwe, lakini lazima niandaliwe kwamba huyu Mungu anayenifanikisha, kwa nini ananifanikisha? Anaponifanikisha nataka nifanye nini na hayo mafanikio? Kama sijaandaliwa, hayo mafanikio yatakuangamiza. Yatakuangamiza. Ndio maana anamwambia Ibrahim, nimekubariki wewe, sio ufanye show off, sio uende ukajibrag kwa wenzako. Anasema nimekubariki ili mataifa wabarikiwe kupitia wewe. Wabarikiwe kupitia wewe. Sijakubariki uwe mbinafsi, uache kazi yangu isifanyike. Hapana, ninakubariki ili mataifa wabarikiwe kupitia wewe. Ndio maana hata tunapomuomba Mungu atubariki, swali tunatakiwa kumuuliza Mungu, Bwana, ninaomba baraka zako, lakini naomba unifundishe namna ya kuzitumia baraka zako. Vinginevyo nitapata kiburi tu, nitakuwa mchoyo tu, nitashindwa kutenda mapenzi yako. Matokeo yake nitakufa na nitaacha wahuni wakichezea hizo baraka ambazo wewe umenibariki kwazo. Muulize kwenye Luka ile sura ya 12, yule mtu ambaye alilima akapata mavuno, alafu hakumconsider Mungu, akasema nafsi yangu umepata shida sana, tulia sasa ufurahi, ule unywe. Mungu akamwambia, mpuuzi wewe, mimi nimekubariki kwa ajili ya utukufu wangu, wewe unataka kunufaisha nafsi yako. Akaambia, haya, usiku huu wenzako wanataka roho yako, hiyo mali uliojiwekea tayari itakuwa ya nani? Wahuni tu watakula. Kwa hiyo kwa Mungu huna account na huko kwingine umepoteza. Umepoteza. Kwa hiyo hawa anasema ni mawingu yasiyo na maji yanayochukuliwa na upepo. Dini manake ni dini bila nguvu. Maneno bila matunda, ni ahadi bila utimilifu. Ndugu zangu, sio kila anayezungumza vizuri ana kitu cha kutusaidia kiroho. Hapana. Kuna wengine ni mahodari wa kupanga maneno na kuzungumza, lakini ni story au ni maneno yasiyokuwa na uzima, yasiyokuwa na uzima. Na hii ni sifa ya walimu wa uongo, wana maneno yenye ushawishi, ya kushawishi akili. Lakini jambo la nne anasema ni miti ya vuli isiyo na matunda. Hawa manabii wa uongo ni miti ya vuli isiyo na matunda. Vuli ilikuwa ni kipindi ambacho mkulima alikuwa anatarajia matunda, aone matunda kwenye mimea aliyopanda. Lakini mti huu una majani, una majani, unaonekana uko hai, lakini hauna matunda. Hauna matunda. Maana yake ni baada ya muda wote wa kukaa kanisani, watu hawana mabadiliko ya tabia. Walimu wa uongo hao wamekaa kanisani kwa muda mrefu. Anasema ni miti ya vuli isiyo na matunda. Pale walipotarajiwa kuwa na tabia njema za kumpendeza Mungu, lakini hazipo. Hawana mabadiliko ya tabia, hakuna utakatifu, hakuna upendo, hakuna utii. Muonekano upo wa nje mzuri, ni kama Mkristo vile, lakini matunda hayapo. Ndio maana Yesu Kristo alisema kwa matunda yao mtawatambua. Mungu hutazama matunda na sio muonekano. Muonekano, ujanja ujanja wa nje, hapana. Ndio maana shetani anaweza kuiga miujiza lakini hawezi kuiga tabia ya utakatifu, hawezi, hana. Ndio maana Yesu akasema hao mtawajua kwa matunda, kwa sababu shetani ataiga miujiza, uponyaji, lakini hawezi kuiga tabia. Tabia ya utakatifu iko kwa watoto wa Mungu peke yake. Lakini jambo la tano, anaendelea kuwa describe hawa manabii wa uongo na jinsi ambavyo wana madhara, kwa sababu mmea ambao hauna matunda, una faida gani? Ni hasara kwa kanisa, ni hasara kwenye ufalme. Jambo la tano anasema mara mbili imekufa na kung'olewa kabisa. Hii miti, hii mimea isiyokuwa na matunda, anasema mara mbili imekufa na kung'olewa kabisa. Mti wa kawaida, ndugu zangu, unaweza kuwa hai, unaweza kuwa hai, lakini hapa anasema umekufa mara mbili. Kwanza hauna matunda, kifo cha kwanza. Lakini pili, umefutwa na mizizi, yani umeng'olewa kabisa. Kwa hiyo umekufa mara mbili. Kifo cha kwanza ni kwa sababu hauzai, yaani wewe uko kanisani lakini huna matunda yoyote kwa ajili ya Kristo, huna matunda yoyote kwa ajili ya Kristo. Kifo cha kwanza hiyo. Lakini cha pili anasema huo mti umeng'olewa kabisa. Maana yake nini? Kwa hao walimu wa uongo hao, yaani hawana wanachomzalia Mungu, hawana wanachonufaisha kwenye maisha ya Wakristo, hawana. Hiyo moja, wamekufa. Lakini mbili, hakuna yani moja, hakuna matumaini ya kuzaa tena, hawazai, hawana matunda, kwa kuwa wamejitenga kabisa na chanzo cha uzima ambacho ni Yesu Kristo. Lakini mbili, wameng'olewa kabisa, yani hawana tena connection na uzima, hawana connection na Kristo. Hawazai matunda, lakini wameng'olewa kabisa. Maana yake huyu hata umfanyeje, hana connection na Kristo. Ndio maana Yesu akasema kila tawi lisilokaa kwenye mzabibu haliwezi kuzaa. Ili tawi lizae lazima likae kwenye mzabibu. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Lakini walimu wa uongo hawapo ndani ya Kristo. Kwa hiyo wameng'olewa kabisa, wamekufa mara mbili, wameng'olewa kabisa. Na kifo cha pili, hawawezi kuzaa mambo mema kwa ajili ya Kristo, hawawezi. Sasa mtu wa namna hiyo ana faida gani? Ni hatari kwenye ufalme wa Mungu, ni hatari, hana faida, kwa sababu wamejitenga na uzima wa Mungu, wamejitenga na uzima wa Mungu. Unakaa kwa kiongozi wa namna hiyo, unatafuta kitu gani? Yuda hatuambii nani mchungaji gani ni wa uongo au hatuambii, lakini mtu wa design hii hayuko connected na uzima wa Kristo na wala hana matunda. Unakaa hapo unafanya nini? Huwezi kukua kiroho, huwezi kuongezeka, huwezi kupanuka, huwezi kustawi, huwezi. Hata wewe mwenyewe utajiona. Sasa Yuda anatufundisha haya ili kila mtu ajikague mahali alipo na kiongozi alionaye. Ndio maana Yesu akasema waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Ni jukumu lako kujikagua kwamba kiongozi anayekuongoza kiroho anaona au ni kipofu. Anapozungumzia kuona anamaanisha nini? Sio kuona mambo yako ya kesho. Anaona mapenzi ya Mungu kiasi kwamba akufundishe. Kama hayaoni mapenzi ya Mungu atakufundisha kitu gani? Kwa hiyo wote wawili mtatumbukia shimoni. Kwa hiyo anachosema Yesu, Toka mahali pa namna hiyo. Unakaa unasubiri nini? Kwa sababu kiongozi ameshakufa mara mbili, hayuko connected na chanzo cha uzima ambaye ni Yesu Kristo, lakini hana namna anavyoweza kuzaa matunda. Atakusaidiaje wewe ujiconnect na Kristo na uzae matunda? Haiwezekani. Yuda anatutahadharisha, ukiona uko kwenye mazingira namna hiyo, hata kuaga usiage kabisa. Hata kama hayo mazingira ndio yako hapa, yani hata kuaga usiage, wewe chomoka tu nenda, kwa sababu hufaidiki kitu chochote, kwa sababu kiongozi ni kipofu wa vipofu, atakupeleka shimoni. Kama uko tayari kuingia kwenye shimo, well and good, well and good. Lakini sisi tunamhitaji kiongozi anayeyaona mapenzi ya Mungu, ambaye anatuongoza kwenye njia itakayotusaidia kumfuata Kristo aliko. Anasema ili mimi nilipo na wao waweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kama unaishi maisha ambayo yani injili ikihubiriwa wala husikii kwamba umekemewa, kwamba Mungu amekukemea, husikii kwamba Mungu amekuonya mahali, husikii jitazame mara mbili mbili. Neno la Mungu likihubiriwa namna hii lazima likuache huku ndani unajitafuta, unajitafuta. Litakupa faraja, litakupa mwelekeo, litakupa, lakini litakupa hali ya kujitafuta huku ndani ili ukae sawa. Lakini jambo la sita anasema hawa mabwana ni mawimbi makali ya bahari, mawimbi makali ya bahari ambayo yanatoa uchafu. Mawimbi makali ya bahari yanatoa aibu zao wenyewe kama povu, kama povu. Unajua bahari yenye mawimbi makubwa ukienda kule baharini unaona na mawimbi yanapiga namna hii, alafu uchafu unaletwa unaachwa kule, yanarudi namna hii, uchafu na sasa ndio wanatoa, anasema hawa manabii wa uongo hawa ni mawimbi makali ya bahari ambao kwa aibu zao wanatoa povu na uchafu wa design hiyo, uchafu wa design hiyo. Kama nilivyokuambia kwamba bahari yenye mawimbi makubwa haina utulivu. Bahari yenye mawimbi makubwa haina mwelekeo, inakwenda huko inarudi huko, lakini inaleta vurugu, inaleta vurugu, haina utulivu. Na anafananisha bahari hiyo iliyochafuka na hawa manabii wa uongo na walimu wa uongo, kwamba maisha yao ya ndani hayana utulivu wa Mungu, hayana utulivu wa Mungu. Dhambi zilizojificha ndani yao hatimaye zinaanza kuwekwa wazi, zinaonekana kwamba wanahubiri kwa kutumia uchawi, kwamba sijui wanaloga watu, kwamba sijui wanafanya nini, mambo yani kumechafuka, ni kama bahari. Unasikia tu limetoswa huko, uchafu umekwenda huko, limerudi huko, unasikia tu mambo ya ajabu ajabu. Walimu na watumishi manabii wa uongo, anasema ni kama bahari iliyokosa utulivu, inapeleka vinamwaga uchafu, hawana utulivu. Kwa hiyo madhambi yote ya sirini yanakwenda yanapelekwa namna hii, yanamwagwa, alafu narudi tena namna hii, yanaenda yanamwagwa, lazima yaonekane, lazima yaonekane. Kama mawimbi yanavyotupa uchafu ufukweni, ndivyo maisha yao walimu wa uongo yanavyoanza kufichua, anasema aibu zao, yanaanza kufichua aibu zao. Dhambi, ndugu zangu, inaweza kufichika, lakini kwa muda tu, kwa muda tu. Lakini mara nyingi dhambi hujitokeza baadaye, hujitokeza. Huwezi ukaificha, hujitokeza tu. Ndio maana anasema hawa ni sawasawa na mawimbi kwenye bahari iliyochafuka. Yote yaliyofichwa huko mtayafahamu tu, kwa sababu yatakwenda, yatatupwa namna hii, mtaona, na Mungu atawafunua peupe.
Kama ukiamua kung'ang'ania kukaa hapo, ng'ang'ania kwa hasara yako mwenyewe, lakini Mungu atayafunua. Mungu atayafunua. Hakwambii fulani fulani, lakini Mungu anakuonyesha tu mambo, wewe mwenyewe utaamua. Ukitaka kuendelea kukaa hapo sawa, utaamua mwenyewe, utaamua mwenyewe. Lakini jambo la saba anasema hawa mabwana hawa ni nyota zipoteazo, nyota zipoteazo ambazo weusi wa giza umewekwa kwa ajili yao milele. Nyota zipoteazo. Katika nyakati za kale wasafiri walitumia sana nyota kupata mwelekeo. Si mnafahamu hata wale mamajusi nyota ndio iliwaongoza mpaka mahali Yesu alipo. Walitumia sana nyota kupata mwelekeo. Mabaharia walitegemea nyota sana kuongozwa. Watu wa majini wanajua, walitegemea sana nyota kuongozwa. Lakini anasema hawa mabwana hawa ni nyota zipoteazo, nyota zipoteazo. Kwa sababu hawa walimu wa uongo hawa, manabii wa uongo hawa, anasema hawa ni kama ni nyota zipoteazo. Maana yake ni kwamba hizi nyota zipoteazo hizi, maana yake ni kwamba huonekana kwa muda mfupi sana, kwa muda mfupi sana, alafu inavutia macho, alafu kisha inatoweka, kuna baki na giza, kuna baki na giza. Maana yake nini? Maana yake nini? Walimu wa uongo wanaonekana kung'aa, wanaonekana kung'aa, wanaonekana kuvutia watu wengi, wanaonekana kushaini, wanakuwa maarufu kwa muda mfupi, kwa muda mfupi. Lakini wao si viongozi wa kweli wa kiroho. Wanawapeleka watu gizani badala ya kuwaongoza kwa Mungu. Ndio maana anasema hawa ni nyota zipoteazo, kwa sababu hazitoi uongozi makini. Kama nilivyokuambia, nyota zilikuwa zinawaongoza mabaharia, zinawapa mwelekeo. Lakini hawa jamaa hawa manabii na walimu wa uongo, anasema ni nyota zipoteazo, zinawaka namna hiyo, alafu zinazimika namna hii. Kwa hiyo zinakuacha bila mwelekeo, bila mwelekeo, bila mwelekeo. Umaarufu hivyo, wanang'aa ng'aa ng'aa, alafu anakuacha namna hii, imani yako imeharibika, huna mwelekeo. Anasema ni nyota zipoteazo, haziwezi zikakuongoza kukufikisha kule ambako ulitakiwa kufika. Tazama ile nyota iliyoongoza mamajusi, iling'aa sio kwa muda mfupi, iling'aa ikaenda ikawaongoza mpaka walipotimiza lengo, wakamuona mtoto huyu hapa. Lakini anasema walimu wa uongo ni nyota zipoteazo, zinang'aa kwa muda mfupi, zinavutia macho kwa muda mfupi, alafu zinakwenda gizani. Kwa hiyo zinakuacha kwenye mataa, huwezi kufika mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Waswahili wahenga walisema sio kila king'aacho ni dhahabu. Sawa, sio kila king'aacho ni dhahabu. Kwamba jina la mtu limevuma sana, anang'aa namna hiyo, ukafikiri kwamba ni dhahabu. Kuwa makini, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Nikupe mfano michache. Fungua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, ninapomalizia hapo, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari ule wa 36, mstari wa 36 mpaka wa 37. Alafu tutakuja Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 36 mpaka wa 37, alafu tutakuja sura ya 8 mstari ule wa 9. Biblia inasema namna hii kwenye ule mstari wa 36. Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda Akijidai, unaona haya maneno, akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Sijui unaelewa mambo hayo? Akijidai yeye ni mtu mkuu. Na unaona watu wanajiitaje siku hizi? Nabii mkuu, sijui nani mkuu, chief, maana yake chief yani ni mkuu, yani ule ukuu ule. Akikwambia mimi si chief nani, maana yake anasema yeye ni mkuu. Sasa ndio anasema, tufuatane kwa makini. Anasema kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Wakati ule mitume wanahubiri Injili, anatoa mifano. Hizi ndizo nyota zipoteazo hizi, manabii na walimu wa uongo. Anasema aliinuka huyu Theuda akavuta watu karibu 400 kwa udanganyifu tu, watu wakisema hey, huyu ni mtu mkuu, huyu ni mhubiri, huyu nani, akawadanganya kwa udanganyifu wake. Lakini anasema akapotea, aling'aa kwanza kwa ghafla, alafu mng'ao ukaondoka, akawaacha watu kwenye mataa na watu wakaangamia pamoja naye, kaangamia pamoja naye. Lakini anasema kama hiyo haitoshi, sio huyo tu, alitokea Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake. Lakini anasema na yeye pia alipotea, na wote waliomsadiki, waliomwamini wakatawanyika. Hakuna mahali wanaweza kukufikisha, hakuna, kwa sababu ni nyota zipoteazo. Walimu, manabii na Wakristo wa uongo hao ni nyota zipoteazo. Lakini ukiangalia sura ya 8, ukiangalia sura ya 8 na ule mstari wa 9, sura ya 8 na ule mstari wa 9, anasema na mtu mmoja jina lake Simon, sikiliza kwa makini, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza, hebu imagine, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa. Imagine, tangu mdogo hata mkubwa wakamsikiliza wakisema, angalia maneno anayosema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Fikiria, anafanya matendo ya kichawi, matendo ya giza, lakini watu wanasemaje? Mtu huyu mambo anayofanya ni kwa uweza mkuu wa Mungu. Fikiri, amewashangaza kwa uchawi, miujiza ya kichawi, lakini watu wanaomfuata wanasemaje? Wanasema huu sio uchawi. Haya mambo haya ni kwa uweza mkuu wa Mungu. Hawana ufahamu, hawatambui, hawapambanui. Ndio maana Yuda anatuandikia sisi ili tuweze kupambanua, Kwani jamani, mimi nikiwa mhubiri kujiita tu Peter Undole haitoshi, mpaka nijiite chief haitoshi, Mpaka nijiite sijui mkuu mkubwa. Yani hiyo heshima tu niliyopewa na Yesu ya kuhubiri yenyewe haitoshi, mpaka nijiongezee Peter Undole mkubwa. Peter Undole, nijiongezee hiyo kweli jamani? Biblia inasema alisikilizwa tangu na mtoto mdogo mpaka mtu mkubwa. Jamani, jamani, twende. Yaani watu wanatoka majumbani hivyo, kama leo hii watu wanavyokusanyana tu, Mimi sikukatalii, lakini Yuda hatupointi majina. Yuda hatupointi majina. Anatueleza. Anasema hizo ni nyota zinazopotea, zinang'aa kwa muda mchache sana, alafu zinapoteza mng'ao namna hii, zinakuacha kwenye mataa. Saa hiyo imani yako inakuwa imekufa, umeshaabudu ibada za sanamu, sasa huna mwelekeo tena, huna mwelekeo tena. Anasema yeye na wale waliomfuata. Lakini baadaye huyu jamaa alipoona wakina Filipo wanahubiri, watu wa Samaria wakaipokea Injili sasa, na yeye akaokoka kwa sababu aliona miujiza kupita ule ukuu wake na uchawi wake, akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda, ndugu zangu, anatupa tahadhari. Anasema watu hawa ni nyota zipoteazo. Na hizi nyota zipoteazo kwenye kizazi chetu cha sasa ziko nyingi, ziko nyingi. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuzitaja majina, lakini tumepewa sifa. Tukiangalia hivi tunajua kwamba hii ni nyota ipoteayo. Hamna mahali itatufikisha. Hamna mahali itatufikisha. Kwa hiyo ni kuomba tu rehema za Mungu ili na wao nuru ya mbinguni iwazukie, waokoke kama alivyookoka huyu mchawi huyu, kama alivyookoka huyu mchawi. Tunaishi katika nyakati za hatari sana, nyakati za hatari sana. Wengi hawajui, wengi hawajui wala hawaoni. Hebu imagine watu waliokuwa labda wanapona kwa sababu ya uchawi wa huyu Simon. Watu waliokuwa wanapona kwa sababu ya uchawi walikuwa wanasema Mungu ameniponya. Labda watu waliokuwa wanapata watoto kwa kupitia Simon mchawi wanasema Mungu amenipa mtoto. Labda watu waliokuwa wanapata kazi kupitia huyu Simon mchawi, kwa sababu wanasema aliwashangaza kwa mambo mengi na kwa muda mrefu, kutoka mkubwa mtoto mpaka mkubwa kwa muda mrefu. Na wao walisemaje? Haya mambo haya ni kwa uwezo wa Mungu kabisa, haya ni kwa uwezo wa Mungu. Lakini kumbe anafanya kwa uchawi, kwa uchawi. Sifa ya manabii wa uongo ni kuwapa watu matumaini kwa njia ya uchawi, kwa njia ya giza. Ndio maana anasema hizi ni hawa watu ni nyota zipoteazo, lakini ni mambo ambayo hayana muda mrefu, hayana muda mrefu. Kama Mungu wetu aishivyo, hayana muda mrefu. Na kazi yetu kumwomba Mungu tu ili wale waliopotezwa akili zao nuru ya injili wazukie, waweze kujua kwamba wamepotea, warudi kwenye injili ya kweli. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kesho tunapomalizia tutakuwa tunaangalia, kwa sababu lengo la Yuda ni kutufanya tuepukane na hawa walimu wa uongo, tuishindanie imani, tuweze kuwa imara katika imani. Sasa tunakuwaje imara? Tunakuwaje imara? Kesho tutaangalia kwa kifupi, tutaangalia. Nikudokezee tu kidogo kwamba ili uweze kuwa imara, kuna aina ya sikio unahitaji kuwa nao. Kuna aina, sijui nini, una sikio la aina gani sijui, kwa sababu Biblia imeorodhesha aina nyingi za masikio. Kuna masikio tutaangalia kesho, masikio mazito, masikio yanayosikia bila kutii, masikio sijui yasiyotahiriwa, sijui masikio ya kondoo na wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ili uweze kusimama imara inategemea na aina ya sikio ulilonalo. Kwa sababu kama una lile sikio lenye kusikia alafu kuto kutekeleza, basi haya yote yanayoongea Yuda hayana msingi kwako, yatakuwa ni bure tu, yatakuwa ni bure tu.
Na kuja kwako hapa itakuwa ni bure. Lakini tunamuomba Mungu. Nenda kasome kwenye ile Isaya, tutaangalia kesho 50 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema Bwana amenipa ulimi wa hao wafundishwao, amenipa sikio la wanafunzi, sikio la mwanafunzi, sikio la mtu anayejifunza. Anasema ananiamsha kila asubuhi, analizibua sikio langu namna hii na kunipa sikio la mwanafunzi, sikio lenye usikivu. Tunahitaji sikio la namna hii, sikio la namna hii linaloweza kupokea kile kitu cha kimungu na kukifanyia kazi. Sitegemei kwa neema ya Mungu mtu aliyesikiliza mafundisho haya kesho imani yake ikabagazwa na kupotezwa na walimu wa uongo. Sitegemei kwa namna iwayo yoyote. Kama una sikio la wale wafundishwao, kama una sikio la yule mwanafunzi, sikio la wanafunzi lenye kusikia, lenye kuchambua, lenye kupembua na kusema hiki hapana, lakini hiki ndio. Tunahitaji sikio la namna hiyo. Yaani ungeanza kumwambia kwamba Mungu, nipe sikio la wanafunzi, sikio la wale wanaosikia. Kote ungekuja kutuongoza hapa kwa maombi dakika chache tunapomalizia jioni ya leo, na kesho tutakuwa tunaendelea kwa neema ya Mungu. Mungu akubariki sana. Simama katika maombi ili tuweze kuyavaa maneno haya kama vazi.
Amen. Unaweza tu kusimama hapo, mtu wa Mungu. Tuombe kwa pamoja wote. Baba amegusa kitu ambacho atakizungumza siku ya kesho, na ametusemesha kwa habari ya sikio. Lakini ukitafakari mambo yote ambayo amezungumza siku ya leo, yanamhitaji mtu kuwa na macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuwaona au kuwatambua watu wanaojilisha wenyewe. Unahitaji kuiona hiyo miti ambayo ni miti ya vuli isiyo na matunda. Unahitaji kuona hizo nyota, unapaswa kuziona, kuwa na macho ya kuiona, kuona hizo nyota ambazo ni zina weusi na zinakupeleka kwenye giza, unapaswa kuona. Sasa natamani jioni ya leo, hebu nenda tu mbele za Bwana, sawa sana kile kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu alipokutana na katika sura ile 25, Paulo mtume anazungumza mambo ambayo Mungu alimpa kwenda kuyafanya, au mission ambayo Mungu alimpa. Moja ya mission ambayo Mungu alimpa Paulo mtume ni kwenda kuwafumbua watu macho yao. Watu wafumbuliwe macho yao ili waiache giza na kuielekea nuru. Maana yake imani zao katika Kristo ziimarishwe. Sasa hakuna namna watu wanaweza kuimarisha imani zao kama bado macho yao yako yanaona giza, au kama bado macho yao hayajafumbuliwa. Hawawezi kuwaona hawa watu ambao ni nyota ambazo hazidumu, zina muda mfupi tu. Hawawezi kuona hawa watu ambao ni miti ambayo isiyo na matunda. Wanaweza wakajiambatanisha nao kwa sababu hawawezi kuwaona, na mwisho wa siku wanajikuta ni wakavu wa imani. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, fumbua macho yangu, fungua macho yangu, fumbua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu. Nenda tu mbele za Bwana, omba Bwana yafungue macho yako uweze kuwaona watu hawa. Jana tuliomba Bwana atupe roho wake wa kutambua watu wa namna hii. Mwambie tu Bwana ayafumbue macho yako. Paulo mtume anazungumza kwa Waefeso, anasema macho ya mioyo yenu na itiwe nuru. Hebu omba maombi haya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti haya, tunaomba kama kanisa lako, tupe macho, tupe macho ya kuona, tupe macho ya kuona watu hao Bwana uliosema ni hatari kwa imani zetu, mfalme wa amani. Tupo nao kila mahali, tupo nao kila mahali Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa ajili ya watoto wako, wape macho ya kuona. Ulifungua macho ya Gehazi, wape macho ya kuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fumbua macho yao e Bwana mabwana, toa kila upofu walionao, waliopigwa, mfalme wa amani, wasione Watu wa namna hiyo mithili ya nyota, e Bwana, zinazowaongoza katika giza, miti ambayo mfalme amani haina matunda, e Bwana mabwana, mawingu wa mfalme amani yasiyo na faida, e Bwana, yasiyo na maji, e Bwana mabwana. Baba, wasaidie watoto wako kuona katika jina la Yesu. Na inawezekana kabisa wamejiambatanisha na hao watu, lakini wamepigwa upofu wasione, katika jina la Yesu. Bwana fungua, mwambie Bwana, fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu. Inawezekana kuna mtu mmoja unamwombea mahali alipo, yupo kwenye mazingira ya namna ya mazingira ambayo ni hatarishi kwa imani yake na haoni. Watu hao wako kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kwenye imani, kwa imani zao na hawaoni, wanaona ni sawa. Hebu waombee watu, Mungu waombee hao watu, Mungu afungue macho yao. Mwambie tu Bwana, fungua macho ya huyu mtu, fungua macho ya huyu mtu aone mahali alipo, si mahali sahihi kwa imani yake. Bwana mabwana, Baba, fungua macho ya watu katika kanisa lako, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Fungua macho ya Watanzania katika jina la Yesu. Fungua macho yetu, e Bwana, tuwaone watu hao ambao mtumishi wako Yuda anawazungumza. Baba, fungua macho ya mtu mmoja kwenye hili eneo, fungua macho ya mtu mmoja mahali alipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna namna imani zao zinaweza kuimarika Bwana usipowafumbua macho wakaona, e Bwana, watu wa namna hii ambao lengo lao ni kuyumbisha imani yao, ambao lengo lao ni kuua imani zao. Bwana, fungua macho ya watoto wako katika jina la Yesu. Jioni ya leo fungua macho yetu Bwana, fungua macho yetu ya ndani katika jina la Yesu. Ondoa kila upofu ndani yetu e Bwana mabwana, ondoa upofu e Bwana katika jina la Yesu, upofu wa kiroho katika jina la Yesu, ondoa upofu wa kiroho juu ya kila mmoja e Bwana katika jina la Yesu. Fungua macho ya kila mmoja mahali hapa, ondoa upofu wa kiroho e Bwana kwa mtu mmoja Bwana, kwa mama mmoja mahali hapa, kwa binti mmoja, kwa kijana mmoja Bwana, kwa baba mmoja mahali hapa, kwa mtumishi mmoja, ondoa upofu wa kiroho e Bwana mabwana, kama ulivyoyaondoa magamba katika macho ya mtumishi wako Paulo katika jina la Yesu, wakati ule alipokuwa mwalimu wa sheria na akifanya kile ambacho Bwana ni kinyume na mapenzi yako, aliona ni sawa, lakini Bwana ukayafumbua macho yake kwa kuyatoa magamba e Bwana katika jina la Yesu. Inawezekana Bwana wengine wanaona ni sawa, kwa sababu Bwana bado macho yao hayajatiwa nuru e Bwana. Oh, vua hayo magamba kwenye macho yao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema tu Bwana, ninayavua hayo magamba ya kipepo kwenye macho yangu katika jina la Yesu, yanaonifanya nisione sawa sawa na mapenzi ya Bwana, yanaonifanya nisione hao watumishi ambao wananiongoza katika njia isiyo kweli, wanaonitoa katika imani. Mwambie Bwana, fumbua macho kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, huo upofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Sogea tu kwenye kiti chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni muhimu sana watu wa Mungu, wakati mtumishi anafundisha, sina namna ya kueleza, lakini anafundisha kwa juhudi zote na kwa utungu ambao anatamani kitu kiumbike ndani ya mtu. Ndicho tunachokiona kwa mtumishi wa Mungu, huo utungu alionao ambao anatamani kuna kitu kinaumbika ndani ya mtu. Hebu inua mikono yako juu. Leo ni siku ya 4 na ninaamini kabisa inawezekana kabisa unahisi kuchoka, lakini mwisho una ushindi mkubwa kuliko tulipoanza. Kwa hiyo ninaamini siku ya kesho pia Mungu atakutia nguvu kuwepo mahali hapa na tutamaliza kwa ushindi kabisa. Lakini tumshukuru Mungu wote kwa pamoja kwa ajili ya siku hii ya 4, kwa kitu ambacho ameachilia kupitia mtumishi wake kwa ajili yetu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa kutupa elimu hii, kwa kutufahamisha siri za ufalme wako kwa ajili ya kutusaidia imani zetu. Mambo haya umewaficha watu wenye hekima, umetufunulia sisi jioni ya leo, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatuwazia mema, kwa sababu unataka kulinda imani zetu. Baba, Baba, tunakushukuru. Maneno haya ya uzima tumeyapokea, tunayavaa kuwa vazi la maisha yetu siku zote, ya kwamba hakuna chochote kitakachozuia imani zetu, hakuna chochote kitakachoyumbisha imani zetu. Kwa elimu hii, kwa elimu hii, kwa maarifa haya, kwa mafunuo haya, Baba, Baba, tunaamini tutatembea Na wewe katika njia sahihi. Tunaamini tutatembea na wewe katika njia sahihi. Baba tusaidie, Baba tusaidie, macho yetu yafumbuliwe kwa neno lako la uzima, macho yetu yafumbuliwe kwa neno lako la uzima. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Nyamaza tu kimya. Ninakushukuru Mungu mzuri kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa hiyo bidii ambayo umewapa kwa siku zote hizi nne mfululizo. Nina hakika kabisa neno ambalo umeliachilia siku hii ya nne limekuja kwa upya kabisa na limepenya kwenye moyo wa mtu mmoja. Na ninakusihi Bwana, sisi tumepanda, mtumishi wako umemtumia kama chombo kupanda, wewe ndio unakuza hilo neno ndani ya watoto wako. Bwana, ninakusihi likuze neno hilo ndani yetu, likuze neno hilo ndani yetu, likuze neno hilo ndani yetu, likuze neno hilo ndani ya kila mmoja wetu aliyepo mahali hapa siku ya leo na ambaye atatufuatilia kupitia mitandao. Baba, likuze hilo neno ambalo Bwana umeliachilia siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakuamini e Bwana kwa ajili ya siku ya kesho, na ni siku ya ushindi kabisa, e Bwana wa Bwana, Mfalme amani, tutakapokusanyika.